العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza na ndugu yetu ambaye alisilimu miaka kadhaa iliyopita. Leo tumepatana naye, naye anataka kutoa historia yake. Je, ndugu yangu, kilichokusababisha uwe Muislamu ni nini? Ulipenda Uislamu au ulishawishwa na watu wengine? Au kuna mtu amekwambia ukisilimu atakupatia pesa fulani ufanye biashara, ama ukaamua wewe mwenyewe ukafanya research ukasilimu? Je, maisha yako baada ya kabla ya Uislamu na baada ya Ukristo, baada ya kusilimu, je, kuna mabadiliko gani unaona katika maisha yako? Karibu sana. Kwanza jina lako, jina lako kabla ya Uislamu na jina lako baada ya Uislamu, na ulikuwa Mkristo wa kanisa gani na ulikuwa na cheo gani katika kanisa? Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru Allah na pia kwa hii kikao ambayo tumekuwa nacho siku ya leo na kueleza vile tulifanya na ile naweza sema kabisa juu ya njia za Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi nimezaliwa na wazazi ambao hawakuwa wanajua dini, na wakati nilizaliwa na wazazi ambao hawakuwa wanajua dini, hawa wazazi walikuwa wanafanya mambo mingi sana kuhusu uganga, kwenda kwa waganga, kufanya mambo ya kuchukua nguvu za giza. Na hivyo sasa mimi nilianza nikiwa mtoto mdogo, nikaona hii haifai kabisa, sababu tulikuwa kuna kijana mwingine alikuwa Mkristo na nyumba zingine zilikuwa Wakristo pale majirani. Ndio ile siku ya kwanza walikuja kutuchukua hapo na ndugu yangu yule ambayo alituacha. Na wakati alitupeleka Sunday school, mimi nikiwa mtoto mdogo, tulianza kufundishwa Sunday school katika kanisa yetu ya kwanza huko kufika katika hiyo village ilikuwa AIC. Na kulikuwa na Catholic, lakini Catholic ilikuwa mbali sana kwa upande wetu, na hiyo AIC ndio ilikuwa karibu. Na tukaanza kusikiza mambo ya Mungu vile iko. Na wakati nilienda Sunday school tulianza kufundisha hizo babiu za kumwimbia Mungu, kumwimbia Mwenyezi Mungu na pia kumwimbia Yesu. Na nikasikia mafundisho mingi na tukafundishwa mambo ya verses za Biblia. Verses zile za Biblia tulikuwa tunafundishwa ni verses moja ilikuwa ni kwanza, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee, ndio yule amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Tukawa tunaishika ipo na tunafundishwa tukaizingatia kabisa mpaka wa leo, hiyo iko kwa kichwa yangu. Na nikawa sasa nikaendelea na kufundishwa mpaka nikapewa cheo sababu ya ile bidii nilikuwa nayo katika AIC, nikapewa cheo, nikawa sasa naanza kufundisha watoto wale wengine Sunday school na kuwafundisha mambo ya Biblia. Nikapelekwa Bible school, Mlango Bible School, nikaenda nikakaa huko kama wiki moja, nikarudi tena nikapewa promotion katika AIC, nikaendelea kufundisha sasa Watoto wale wakuu wakuu, wale wakubwa wakubwa, wengine wamekomaa, tunawafundisha waachane na mambo ya dhambi, waachane na mambo ya ngita, waachane na mambo ya kuvuta masigara, waachane na mambo ya shetani, mambo ya hizi mambo ya mitishamba na hizo vitu. Nikaendelea na kuwafundisha wale watoto wengine mambo ya kwenda kwa waganga, nikawaambia waachane na hizo mambo, wawe wanaendelea na kushikilia ile neno la Mwenyezi Mungu. Wengi walinifuata na wengi walikuja kwa hiyo kanisa, tukawa watu wengi, sababu wakati huo tulikuwa tukianza tulikuwa watoto kama watatu hiyo kanisa. Lakini wakati niliendelea na kuwafundisha na kuwaonyesha, watoto wakawa wengi, mimi nikapewa cheo, nikawa sasa mimi nitakuwa pasta mdogo. Naendelea sasa, hata naweza shika ibada sababu nimesoma mambo ya Biblia, naweza pia kufanya yote ile, hata kushikilia mambo ya, nikapewa hata treasurer, kazi ya kuangalia sadaka imetoka namna gani, kutangaza matangazo ya kanisa, nikapewa hiyo mambo yote, nikawa sasa mimi ndio ninatangaza mambo ya kanisa. Saa zile pastor yako mimi ndio natangaza. Nikapewa cheo, nikawa sasa pastor saa zile hayuko, mimi ndio sasa ndo pastor sasa nashikilia kila kitu. Na ninashukuru Mungu wakati huo, sababu tuliendelea hivyo mpaka nikawa sasa kwa kanisa nimepewa cheo, nimepewa mambo ya kwaya, nikapewa sasa kufundisha kwaya. Wazee wakanipa hiyo fursa ya kufundisha. Mzee mwingine hapa alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa anaitwa Saini, amelituacha, anaitwa Chifu Ngamba, alikuwa chifu, lakini alinifundisha masomo ya kuimbisha nyimbo za kwaya. Tukawa sasa naweza imba na ile tunes, zile matunes hizo. Sasa tunaimba na hizo tunes, tunaweza chukua hizo matunes, tunafundisha wimbo kama iko kwa nini inatoka naimbisha mpaka inatoka kile iko. Tunaenda mashindano, mimi hiyo kwaya yetu inashinda. Nikienda mashindano, mimi kwaya yangu inashinda. Sasa tukawa tunafungua makanisa, tulifungua wakati wangu tulifungua makanisa 5 wakati wangu, na nilifurahia sana sababu hizo makanisa even now they are existing, ziko na zinaendelea na kugrow. Kwa hivyo sasa wakati huo sasa nilienda, ndio nikachukuliwa nikaenda secondary. Wakati nilienda secondary nilipass, niliambiwa nimepita mtihani, nikaenda secondary. Kufika secondary tulikuta vijana nao wako na challenge pia. Sasa tukaanza kuunganisha hiyo ma secondary youth, vile tunaunganisha na walete pamoja, tunaendelea kuabudu. Sasa hapo ndio tulianza kusikia mambo ya vijana wengine walikuwa na madharau sana, wanaanza kuongea mambo ya kanisa nini msikiti, wanasema msikiti kwanza. Iko jamaa mwingine alikuwa anaitwa Shepe Salim hapo, alikuwa Muislamu. Sasa walikuwa na mdharau na wanamwambia maneno mabaya. Hapo ndio nilikuwa nasikia bila naongea, namwambia wewe naabudu Muhammad na Muhammad alikula na mbwa. Wanamwambia, wanakuja wanatuambia sasa, ukitaka kusilimu sasa utakuja unaingia kwa msikiti unapigwa mayai hapo nyuma. Ukipigwa mayai hapo nyuma sasa umesilimu, anafurahia. Sasa hiyo ndio sasa tukaanza kuwa na uoga, sababu wewe utatoa suruali upigwa mayai ndio kuwa Muislamu. Sasa tukaona hapana, hii haitawezekana. Tukawa wana uoga sana na tukaanza kuchekelea huyu kijana Sheikh Salim. Lakini Sheikh Salim alikuja akaanza kueleza, akatuambia hiyo dini ya Uislamu ndio dini ya ukweli na ndio dini ya haki. Lakini wengi wako wanaamini, sababu hao walikuwa wameingilia hiyo mambo ya Uislamu mbaya sana, na walikuwa na enjoy sana wakiongea hivi, sababu Wakristo ndio walikuwa majority. Lakini mimi sikuwa na dharau dini yoyote. Nilikuwa nasema kama ni hiyo kipindi imefika ya shule, wale watu klabu yetu ya Wakristo twende tuimbe na tuombe, ndio sasa Mungu tumuone Yesu Kristo vile ako.
Na hivyo ndio tulikuwa tunahubiri mambo ya Yesu Kristo. Tulikuwa tunasema Yesu Kristo ni Masia, Yesu Kristo ndio mwenye wokovu, ndio kila kitu, ndio anaweza saidia wewe kutoka katika hii anasa ya hii ya dunia, tunasaidia wewe kutoka katika upande wa shetani, na ukimuomba Yesu Kristo atakujibu maombi yako. Hiyo ndio tulikuwa tunahubiri katika hiyo area, na watu wengi walikuwa wanakubali, wanaachana, wengine wanaachana uchawi. Na ninakumbuka wakati nilitoka shule, siku ingine nilikuja hapo kwetu kwa jirani, mtoto amezaliwa na hajanyonya na amekatazwa manyonya, sababu yule mzee anafaa ampea kipawa ya kunyonya, anafaa kumpea mamlaka ya kunyonyesha huyu mtoto. Huyu mzee hayuko karibu, alienda safari. Sasa mtoto amenyimwa nini? Kunyonya. Sasa nikaambiwa, sasa wewe tuambie kama wewe pastor. Sasa walikuwa wananiita pastor sababu sasa nimepewa hiyo cheo. Pastor, tutuambie sasa tutafanyaje? Nikawaambia sasa ile iko mama, mtoto apewe mama na tuombe sisi wote. Kila mtu afunge macho niombe. Na tukaomba na mtoto akanyonyeshwa na mtoto akaendelea hivyo. Na huyo mtoto hata leo mtoto ako saa hii, ako safi kabisa na anaendelea na amezaa, amekuwa mama, ameolewa, amekuwa na sawa. Sasa hiyo wakati ndio wakati niliona maisha ilikuwa magumu kwa upande wa wale watu walikuwa na belief mini mambo ya wale walikuwa na mini mambo ya hizi vitu za zamani, hizi miracles za zamani, hivi tenda za zamani, hizi kuabudu masanamu, kuabudu watu wazazi wa zamani, sababu wao wazazi wa zamani ulikuwa na abudu hao wazazi. Kama ni mamako alikufa, kama ni babako alikufa, unamwabudu. Kama ni ile mlima unaabudu, kama ni ng'ombe, babangu alikuwa anaabudu ng'ombe ingine ilikuwa dume kubwa, alikuwa anaiabudu hiyo. Sasa alikuwa anaabudu hiyo ndume. Sasa alikuwa anatuambia sisi dume ndio hiyo ndume inatuongoza hapo kwa hiyo boma yetu, hiyo dume ndio tulikuwa inatuongoza. Lakini mimi ninakataa, nilikuwa nakataa hizo vitu. Babangu mpaka tukakosana, tukawa hatuelewani, ananiambia hiyo Mungu yako we kaa nayo, mimi sisi tutakaa na ile sisi tunaabudu. Mimi najua kuabudu, alikuwa anaabudu babu yangu, yeye ndiye alikuwa anaabudu. Anamwaga maji chini, anachukua kama ni mbuzi anachinja, anaweka hiyo damu hapo chini, anatapakaa kila pahali. Mimi nikiona hivyo mimi natoroka, sababu mimi sikuwa na hizo vitu. Na namwambia mimi hapana, mimi hiyo sitaki. Sasa hizo vitu anachukua pombe na mwaka hapo kila pahali, hiyo nyumba yote inanuka pombe. Mimi nilikuwa siingii kwa hiyo nyumba, sababu ananiambia wewe, hiyo Mungu yako na abudu, enda kwa kanisa yako, mimi sitaki kujua, wewe ukipotea ni shughuli yako. Sasa mimi ninamwambia na mimi sitaki mambo ya hiyo. Mimi hiyo maneno yenu ya kuabudu hapa watu ambao siwaoni, unakatakata nyama, unakatakata maugali, unamwaga hapa chini, unamwaga kila kitu hapa. Hiyo ni vitu ambazo useless, hazitusaidii na zitakusaidia. Tuliendelea na babangu tukawa tunashindana, lakini mwisho babangu alikuja kuona dini yangu hii ya AIC ni nzuri na pia ninaabudu Mungu ambaye ni Mungu wa ukweli. Na wakakuja nikawaeleza, nikawaambia hiyo Mungu mnaabudu, achaneni na hii mambo ya hizo vitu za kuchinja mbuzi ambazo unachinja ng'ombe, unasema hii ng'ombe nalea utakuja kukula, ni shetani ndio kiongozi wa hii mboma. Hiyo ni upuzi mnafanya. Lakini mwisho sasa akakubali na akaitikia, na nikamwambia wewe kama umekubali sema Bwana Yesu, nimekubali, nimeokoka, nimetubu dhambi zangu, niandike katika kitabu cha uzima na nivute katika kitabu cha mauti. Babangu akaokoka na mamangu akaokoka, akakubali nini? Kuachana na hizo mambo ya masanamu ya vitu ambazo zilikuwa za zamani. Sasa mimi
Kidogo kidogo sasa nataka utufanulie zaidi, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tu Baniani ndio anaabudu ng'ombe, Lakini leo umetuambia baba yako alikuwa anaabudu dume ya ng'ombe.
Hiyo ndo
Kumbe kuna Waafrika walikuwa wanaabudu wanyama.
enyewe. Watu walikuwa hao babangu alikuwa anaabudu hiyo ndume kiongozi hiyo, ndio alikuwa anaabudu, na mama wote walikuwa hivyo hivyo, wote wanaabudu hizo ng'ombe.
Anaabudu ng'ombe. Ndio alikuwa anaabudu. Na mama pia alikuwa anaabudu nini? Wote walikuwa wanaabudu ng'ombe. Kwa hivyo walikuwa wanajua Mungu wao ni ng'ombe.
Ni ng'ombe, ni alikuwa anaabudu ng'ombe, na hiyo ng'ombe ndio ilikuwa inaenda, anasema hiyo ng'ombe ndio atakuja kuchinja wakati yule wake ikifika.
Je, Kwa hivyo Mungu wake anachinja baadaye. Oh. Okay, jambo la pili ulisema babu yako alikuwa na mila ya kizamani, alikuwa anachinja mbuzi, anamaga pombe, anamaga ugali hapa.
Anachinja baadaye.
Je, sasa hiyo ugali ilikuwa inakuliwa na nini na hiyo nyama ya mbuzi ilikuwa inakuliwa na nini? Na binadamu ama yeye ndio alikuwa anakula ama alikuwa anafanyaje?
Mimi baada ya kuona hizo vitu
Ama hapo akichinja anaona amechinja Mungu wake ama alikuwa anafanyaje?
hakuna kitu mimi nilikuwa naelewa, lakini nilikuwa namwagwa hapo, vitu zinamwagwa, damu inamwagwa, mbuzi amechinja. Sasa wanarudi tena wanatuambia tuweke ile ngozi yake ya mbuzi.
Ngozi ya mbuzi
Sasa unawekwa kwa nini?
oh, unavaa.
Mimi nilikataa. Mimi nilikataa kuweka hiyo mbuzi kwa mkono, hiyo ngozi yake. Mimi nilikataa, nilimwambia mimi Mungu yangu aniruhusu kwa hizo vitu. Sasa wanaweka brothers sisters wote, wengine anaweka kwa shingo. Sasa hiyo siku wanasherekea, wamechinja hiyo. Sasa inakuwa ni hivyo. Sasa wakati wanamwaga hizo vitu, sijui mimi sikuwa nataka kujua, sababu nilikuwa nakataa.
Na hujajua kuna kitu gani kitatendeka.
Hakuna hiyo, nilikuwa nakataa kabisa. Nasema
Wacha turudi wale watu wanatuangalia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamwona ndugu yetu ya kwamba anatupatia habari yake, stori yake yaliyopita, wakati alikuwa Mkristo na wazazi wake hawakuwa na dini, mpaka babu yake hakuwa na dini, kwani anatuambia baba yake alikuwa anaabudu dume ya ng'ombe, na alisema siku ile atakufa hiyo dume ya ng'ombe ichinjwe. Ina maana anaabudu ng'ombe na akikufa anachinja Mungu wake. Huyo ni baba yake na mama yake. Kisha babu yake naye alikuwa anaabudu mzimu, alikuwa anachinja mbuzi, hiyo damu anamagamaga hapa, anamaga ugali, anamaga pombe, yani alikuwa anaabudu mzimu. Lakini yeye alikuwa Mkristo. Hapo Wakristo hao wanaitwa nani hao walikuwa kanisa yao?
I see.
AIC.
Yeah, I see.
Alikuwa Wakristo dhehebu la AIC, lakini baadaye alihubiria baba yake na mama yake pia, anasema waliingia kwa hiyo kanisa wakaokoka. Je, wewe ndugu yangu, baada ya baba yako na mama yako kuokoka ndio ukasilimu au ulisilimu namna gani? Au baada ya kuja Nairobi ukaendelea endelea ukafanya uchunguzi yako ya Uislamu ukapata Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, au ulisilimu namna gani?
Baada ya kukuja Nairobi ndio nilikuja nikakaa hapa Nairobi, tukaanza mambo ya kwa hizi makanisa za kiroho. Sasa tukaanza kujifundisha, ndio nikaendelea na kanisa za kiroho. Iko pastor mwingine alikuwa ametuchukua, tunaitwa Irungu, tukafungua kanisa. Baada ya hapo, hiyo kanisa tulio kiwanja tulikuwa tumenunua, hiyo kiwanja ikawa ni yake sasa, akangrab. Sasa tukaenda akatupa, yeye akachukua hiyo kiwanja ikawa ni mali yake.
Yaani akanyang'anya kanisa kiwanja ikawa ni mali yake. Haya.
Sasa akatuonyesha kiwanja ingine, tukaenda kwa hiyo ingine tukakaa pale, hata haikumaliza mwaka, naye akachukua ikawa yake pia.
Yake.
Sasa nikaona
Amenyang'anya kiwanja mbili.
hapa hakuna kuabudu Mungu hapo, hapa hakuna ukweli. Sasa niliendelea tu nikivumilia vumilia, nikaanza kutafuta AIC pale pahali iko AIC, ile kanisa yetu ile ya zamani, nikakuta iko Katoto, nikaenda pale Katoto, nikakaa hapo Katoto, kukakaa Katoto iko Ruben. Sasa nikaenda hapo Katoto tukakaa naye, ikakuwa ni mfurugano wa hiyo shule baina ya kanisa na shule. Mwalimu headmaster hataki kuona AIC hapo ni hiyo kanisa hapo, na AIC nao wanasema na complain wanashia hapo.
So ikakuwa ni mvurugano
Yaani mlikutana kanisa mbili, sasa wale mliwakuta wanaona nyinyi mnawataka kuwanyang'anya nafasi zao.
yes, yes, ndio hivyo. Ni shule hiyo ni waelewani.
Yaani kanisa mbili hawaelewani.
Sasa nikaona hapa nayo hakuna ile msingi hakuna hapa ya inafaa kwa ya Mwenyezi Mungu.
Umeona hapa pia hakuna kitu.
Nikapiga magoti na nikalilia Mungu, Mungu wa ukweli, ndio nikamuuliza wewe uko wapi? Sababu nataka ukweli wako dhihirishe, unionyeshe njia, ile njia yako unasema ya ukweli. Na kweli Mungu alinionyesha njia, sababu nilienda kazini yangu nikamkuta naye, tuko naye kazini yangu ako huko nyumbani pia saa hii akanakaa huko nyumbani. Akaniambia mimi nimesilimu
Kazini yako
na naitwa Abdara. Nikamuuliza kweli na umesilimu sababu ya nini? Kaniambia mimi nimeona hii makanisa hii yenu yote hakuna kitu inaendelea hapa. Kamwambia mimi, wacha nikwambie, mimi ninajua mambo ya kanisa, lakini kanisa ni matendo yako vile uko unafaa utende vizuri. Kama unatenda vizuri, Mwenyezi Mungu ndiye atakuchagua. Lakini kama matendo yako ni mbaya, basi ujue wewe ni wa jehanamu. Lakini wewe kama matendo yako ni nzuri, ujue utaenda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Basi tukaongea ongea, ndio sasa akaniacha. Siku ingine akaniambia kuna muhadhara pahali, ilikuwa ni South B. Tukaenda, akaniita huko, akaenda nikasikiza muhadhara. Nikasikia vile muhadhara unaendelea na vile watu wanaendelea kufundisha. Muhadhara ukaisha na akaniambia sasa we rudi. Hakuniongelesha maneno mingi, nikaenda nyumbani. Nikakuja nikaangalia makanisa vile wanapigana hapa, wengine walichukuliana kipanga hapa, wakaanza kuuana mpaka chifu akaingilia, wakawa viwanja sasa zikaanza kugawanywa. Wakati huo kulikuwa hakuna viwanja, zikaanza kugawanywa. Sasa nikaenda, ilikuwa ni Disemba 2025. Nilienda huko Nairobi West. Nilikuwa hapa kwa stage, unajua Nairobi West iko msikiti hapa kidogo na stage iko hapo. Kuna vitu nilikuwa nauza hapo, nilikuwa mfanya biashara. Sasa nikiuza uza hapo, ilikuwa hiyo 25th ilikuwa ni Juma. Juma sasa wakaanza kuhubiri mambo ya Mwenyezi Mungu kwa msikiti.
kwa msikiti.
Sasa na mimi nasikiza hapo, naendelea biashara zangu, lakini nasikiza. Nikasikia mahubiri ya Mwenyezi Mungu vile ukuu wake na vile anasaidia kwa upande wa Mwenyezi Mungu, na nikazidi kutafakari ile mahubiri ya msikiti na vile mahubiri ya pasta, nikaona iko tofauti kubwa sana, iko tofauti kubwa sana, sababu ile kuu ya Mwenyezi Mungu inaelezwa hapa ndani ndani kabisa, ukubwa ya Mwenyezi Mungu iko ndani kabisa. Lakini nikikonsida ya pasta, pasta anahubiri mambo ya binafsi, yeye anahubiri yeye mwenyewe apate kakitu, atolewa kakitu sadaka apate na aendelee. Ingi maneno ingine hiyo ikawa sasa. Nikafikiria na saa hiyo hiyo nikachukua vitu zangu, nilikuwa nguo zangu, nikaenda moja kwa moja hapo kwa msikiti, nikaenda nikaingia, na baada ya kuingia hapo niliweka vitu zangu kando hapo, bagi yangu ilikuwa kando, na nikasimama hapo. Kati nilisimama, kuna mtu alikuja hapo, simkumbuki vizuri, lakini huyu mtu wakati alikuja nilimwambia nataka kusilimu, na wakati aliniuliza nataka kusilimu, maswali ile niliulizwa hapo, niliulizwa maswali makali sana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nikarudi tena nikaona wacha nichukue bagi yangu
Niende.
niende sababu huyo aliniuliza maswali makali sana. Akaniuliza, wewe Ulikuwa unafanya nini kwanza? Nikamwambia mimi nafanya, nilikuwa Mkristo na nilikuwa kwa kanisa AIC. Na akaniuliza kitu gani kumetoka kwa AIC ukuja hapa? Nikamwambia ni vile nimesikia mahubiri hapo iko ndani kabisa, ni ya ndani kuhusu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu vile hao wameeleza si vile ile mapasta wanaeleza.
Mapasta wanaeleza.
Akaniambia okay, nimekubali hiyo. Na wewe unatoka pande gani? Nikamwambia ninatoka Ukambani. Na hapa Nairobi unaishi wapi? Naishi huko industrial area. Na ukiishi industrial area unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi huko huko industrial area. Na hapa umesikia nini ukiwa wapi? Nimesikia nikiwa kwa barabara. Na wewe ni nini hukusikia pahali ingine mambo ya hiyo mambo ya msikiti ama mambo ya Waislamu? Waislamu wanafanya maneno gani nini nini? Kamwambia sijawahi sikia isipokuwa ni muadhara nilipelekwa na kazini yangu tukiwa huko, ndio nilisikia pia mambo ya iko tofauti kidogo vile huo muadhara walikuwa wanaeleza. Kaniuliza, ama ulisikia Waislamu wanapeana pesa na ndio sababu unakubali ukuje upewe hizo pesa? Nikamwambia hiyo maneno sijasikia, na kama iko pesa basi nipewe. Lakini sikuwa najua kama kuna pesa. Nimesilimu, nimekubali tu ni slimu, nikubali hiyo kusilimu na pia nijue Mwenyezi Mungu zaidi, sababu nimesikia iko details ndani ya Uislamu ile nafaa nijue zaidi, na ningependa zaidi hata kufundishwa zaidi nijue Uislamu zaidi. Zaidi ya hapo nimesikia. Sasa akaniambia okay, sasa ile iko wacha nikuitie imamu. Imamu akakuja, nikaenda nikasilimu, nikaambiwa niseme la hiyo shahada, nikasema hiyo shahada yote na nikamaliza, na nikaitwa Ali. Niliulizwa jina ambayo ninatakikana kuitwa, nikasema niitwa Ali, nikakubali Ali hapo Nairobi West, na tulikaa hapo Nairobi West nikifundishwa dini, hiyo dini vizuri, mambo ya Korani kidogo nikafundishwa fundishwa, na nikaambiwa kama nakaa industrial area pia unavaa uangalie angalie pahali iko msikiti, huwa naenda hapo kwa hiyo msikiti. Lakini nikajitahidi hapo kwa hiyo kujifundisha, na nikawa sasa naona mambo iko mazuri na mafundisho ya Islamu iko mzuri na dini iko mzuri, pia ni njia nzuri, na pia hii dini ya Islamu niliona iko sawa, sababu hakuna kitu kizuri kama mimi nina kulingana na ile Biblia ilikuwa inasema. Kuna Biblia kuna verse inasema, first seek the kingdom of God and all shall be accomplished. Sasa hiyo mstari ilikuwa inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yale ingine mtapata. Mimi nilifurahia sababu nikiona Waislamu vile Waislamu wanaamuka asubuhi mapema na saa 11 kwanza wanataja jina la Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa hiyo wale watu wanakuja kumwabudu, hiyo ni kutafuta kwanza, before anything else, unakuja kumwabudu Mungu, unamzingatia Mungu na unamuomba Mungu na unamwambia, unamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie hiyo mchana mzima yote, sababu ile kitu ingine unataka yote hiyo atakupea nguvu za kutafuta, atakupea nguvu za kuangalia ni nini, na atakuepusha na madhambi ile ambayo ungetenda hiyo siku. Na hivyo ndivyo nimeona mpaka wa leo, nimeona Mwenyezi Mungu ananiepusha mambo mingi. Tulikuwa tunaambiwa na wale watoto wa shule huko, tulikuwa tunadanganywa, Ati watu Islamu wana mpaka ukisilimu upigwe mayai, mambo ya Islamu wanaabudu majini. Hiyo majini ni uongo, ilikuwa uongo tupu, sababu hata wale wako huku nchi walikuwa wanasema Waislamu ni wanabeba majini, wanachinja mbuzi, wanachinja huko, wanapea majini yao mchele, ndio waletewe pesa usiku wakilala, pesa inaingizwa kwa nini, kwa kitanda, chini ya kitanda, unakuta ukiamuka unakuta majini wamekuletea pesa, unaamuka unakuta pesa zile zimejaa hapo kwa nyumba. Hiyo vitu hiyo ni uongo, hiyo sasa propaganda. Nawaambia ukweli, wale watu wanataka kusilimu, wasilimu na waamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ndio kila kitu Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Na ukiamini Mungu umeponya roho yako.
Mashaallah. Sasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu na wale wanatuangalia, mashaallah, ndugu yetu ametoa historia yake na ametueleza ya kwamba makanisa, na kabla yeye hajatueleza, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ya kwamba Wakristo na Mayahudi wale watawa wao, viongozi wao wanakula mali ya umma kwa ubatili, kwa sababu
Alaikum Inshallah.
ndugu yetu ametueleza kuna kanisa ilinunuliwa na waumini. Yule mchungaji baadaye akasema hii kiwanja ni yake, akajijengea manyumba zake, akawaonyesha kiwanja nyingine, ile ingine pia akawanyang'anya tena mara ya pili, mpaka ndugu yetu pia akakuwa na wasiwasi, kwani hizi makanisa nayo imekuwa kuwa namna gani? Akaanza kufanya research. Akaenda kwa muhadhara, akakutana na ndugu yake ambaye ni Muislamu, akampeleka kwa muhadhara. Amekaa pale kwa muhadhara, akaangalia mahubiri ya Waislamu na mahubiri ya kanisani iko tofauti. Baadaye yeye ni mfanyabiashara pale Nairobi West.
Ndio hapo.
Hiyo msikiti iko barabarani tu na maspika hata unasikia sauti zao mahali wanafanya biashara, spika zinafika. So alisikia mahubiri ya msikitini, baadaye akajipeleka msikitini akasilimu. Na Muislamu alimhoji vizuri tu, kwani kwa sababu kuna watu wanasema Waislamu wanahonga watu kusilimu, na hakuna kuhongwa kusilimu. Kusilimu ni hiari ya mtu yeyote. Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia kifua chake Uislamu, ndio atapata hidaya, na Allah subhanahu wa ta'ala atampatia Uislamu. Je, ndugu yangu, baada ya kusilimu na kabla ya kusilimu umepitia hiyo mambo mengi huko kanisani, kiwanja mmenyang'anywa, taya ya pili mkanyang'anywa. Je, baada ya kusilimu umeona kuna mabadiliko gani katika Uislamu? Baina ya Wakristo na Waislamu kuna tofauti gani?
Okay.
Je, hawa Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu ama vile uliambiwa ya kwamba wanaabudu majini? Kuna majini uliona msikitini?
Bana.
Kuna mtu uliona anapigwa na mayai? Sababu wengine wanasema yule muadhini wa msikiti, unajua akiadhini, mtu akikufa hiyo maji ya maiti inawekwa kwa drum, alafu yule muadhini ukitaka kusilimu anakuchotea kikombe moja. Umeona kitu kama hiyo?
Hakuna.
Hiyo yote ni propaganda. Na sisi Waislamu tusilale.
Propaganda.
Uislamu inachafuliwa kwa kila njia, lakini sisi Waislamu tumelala.
Yeah.
Je, baada ya kutoka katika Ukristo, maisha yako wakati ulikuwa Mkristo na maisha yako wakati wewe ni Muislamu, unaonaje? Wewe hapa ulipo unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ama unaabudu Muhammad? Je, wakati ulikuwa Mkristo ulikuwa unaabudu Yesu ama ulikuwa unaabudu Mungu?
Kiwa Mkristo kwanza tulikuwa tunaimbia Yesu
Mnaimbia Yesu
na pia tunamwabudu Yesu.
na mlikuwa mnaabudu Yesu.
Lakini wakati nilikuja hapa kwa Waislamu na nikaanza kusikiza vile iko, niliambiwa Mwenyezi Mungu ni Allah peke yake, na ndio anastahili kuabudiwa peke yake, Mungu peke yake.
Mungu peke yake.
Na nikirudi nyuma katika sheria za Mwenyezi Mungu, wakati nilikuwa nasoma Biblia, sheria za Mungu zinasema, sheria ya kwanza nilikuwa naona inasema, mimi ndimi Mungu wa kweli, msiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi peke yangu.
Ndio. Wa kweli yoyote mimi
Sasa hapo ninaona lengo la Uislamu ni moja, ni kuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna ati Muhammad, hakuna ati Yesu, hakuna ati nabii
kuabudu nabii.
nabii yote. So hiyo kitu niliona niyo dini ya ukweli Uislamu.
Allahu akbar.
Hiyo ndio niko nili
Hapo sasa. Waislamu mnamsikia ndugu yetu na mnasikia kwa mdomo yake ya kwamba wakati alikuwa kanisani alikuwa anamwimbia Yesu na alikuwa anaabudu Yesu. Ina maana hajawahi kuabudu Mungu wakati alikuwa kanisani, kwa sababu alikuwa anaabudu Yesu na alikuwa anaimbia Yesu. Na anatuambia sahihi ya kwamba aliposilimu alijua kumbe anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hawafai kuabudu manabii, nabii yoyote. Yule anafaa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na kwa katika haki amesilimu na yeye ni Muislamu kwa muda fulani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze.
Inshallah.
Je, ungewaeleza wale marafiki yako wa Kristo, wale mlikuwa mnahubiri nao, wachungaji, na wale madada zako wa Kristo, wale mandugu zako wa Kristo, je, ungewaeleza uzuri wa Uislamu
Inshallah.
ama utawaambia wafanye research wajue Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu? Hebu eleza hawa tusikie.
Kwanza wale ambao tulikuwa nao, wengine walikuwa pasta kama mimi, tulikuwa mapasta, na hao ningependa kuambia ukweli. Dini ya ukweli ni Uislamu, na hiyo ndio dini ambayo inanyooka mpaka kwenda mbinguni. Wanapaa wachane na mambo ya kuabudu miungu, waachane na mambo ya kuabudu Yesu. Yesu ni nabii, ni Masia. Waachane na mambo ya kuabudu manabii wengine ama vitu zingine ambazo hazijulikani. Sasa ile wanapaa washikilie kabisa ni kushika dini ya Waislamu, wasilimu, na wasiwe na uoga, sababu hakuna dini ambaye inasilimu. Kusilimu ni kusema la ila ila la, sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Illa yeye Mungu.
Mambo ya kusema ati iko mayai nini, hizo vitu ni propaganda. Those are nonsense. Hizo vitu ndizo tunafaa tushike na hawa. Kama wewe ulikuwa unaabudu hizo mambo ya kanisa, chakula nini, vitu kama hizo, mwachane nazo, mkuje kwa dini ya ukweli na mkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, mkuwe Waislamu inshallah.
Allahu Akbar. Waislamu. Mashaallah. Jazakallahu khairan. Ndugu yetu anawahimiza mandugu zake waliobaki kanisani, wale wachungaji, wafasi, mandugu zake walikuwa ambao pengine ni watoto wa wazazi wake, mashangazi yake, mandugu, familia yao, na kwa jumla Wakristo wajue Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, Uislamu ndio dini ya haki, na Uislamu ndio dini yao. Wajue Uislamu ndio dini yao, watoke katika dini ya batil wawe Waislamu. Ama namna gani ndugu yangu?
Inshallah.
Ewa, watoke katika fitna wakuje katika haki.
Inshallah.
Sawa ndugu yangu. Je, una maelezo gani wale mlikuwa mnahubiri nao, wale wako hai, kina fulani na fulani,
Mahubiri ambayo niko nayo,
wale ulikuwa unahubiri nao,
kama wanaona wachaelewa na hii dini, wakuja kwa msikiti ama waende kwa muadhara yoyote ya Waislamu, pahali iko muadhara, hapo watajua dini ya Uislamu ni dini ya kweli.
wakuje msikitini?
Baada ya kusilimu mimi nilikuja hiyo tarehe 25 Nikaambia watoto wangu kuanzia leo mimi ni Muislamu na nimekubali dini ya Waislamu. Watoto wangu wawili waliniambia twende ni Islimu na hata sisi. Hiyo dini yako. Hiyo dini yako ndio dini yetu.
Wakasilimu.
Wakasilimu. Watoto wangu wawili kwanza wakasilimu, wale wengine wakafuata wakasilimu. Bibi yangu akakuja pia akasilimu.
Allahu Akbar.
Sisi wote tukawa Waislamu.
Waislamu. Allahu Akbar.
Sasa hapo nilifurahia na ndio nashukuru sababu walinifuata na familia yangu yote tuko ipo. Na wakati nilisilimu ndio nilikuja tukaanza tukakuwa hapa kwa msikiti ya Kingston Mareba hapo.
Ya Mareba.
Tukakuwa pale, tukaendelea hapo, tukaendelea kusoma soma pale, tukafundishwa hiyo dini na mwalimu wetu alikuwa anaitwa Shawes wakati huo, saa hii ni imamu, namshukuru Mungu.
Soma soma hapo. Mashaallah. Shaweji.
Ndio tukawa sasa na hiyo mawaidha na tukakaa kikao hapo kwa hiyo Kingston Mareba, tukawa sasa itatubidi tuanze kutafuta somewhere msikiti ingine kado ambayo ni hii tuko nayo saa hii.
Msikiti ingine ambaye ni hii tuko ndani.
Sasa tukaitafuta na bidii, kwanza tukaanza kupigwa viwanja hapa, tunaitisha chifu hataki kutupea, ni vita, tunapigwa. Tukapewa, chifu akatupea kiwanja ingine pale kwa mto, tukafukuzwa hapo na tukaambiwa hatufai kuwa kuleta hiyo dini ya Waislamu hapa, hii area si ya Waislamu na hatufai, tunafukuzwa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, sababu tuliendelea na bidii mpaka tukaenda tukapewa dona na ndugu yetu hapa hata alikuweko, na wakati huo sikuwa namjua sana, lakini nilijua siku hiyo huyu ni ndugu yetu mzuri na alitusaidia mpaka tukatuonyesha dona, na huyo dona ndio alikuja tukanunua kiwanja hapa. Saa hii mnaona ile msikiti tuko na imesimama.
Msikiti imesimama.
Inashukuru Mungu, wala nashukuru hiyo dua sote Waislamu nawaambia
Basi salimia Waislamu wote. Tunatamatisha, salimia Waislamu wote na wana marafiki zetu wa kibinadamu wote, na tunatamatisha.
inshallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, jazakallahu khairan.
Inshallah. Inshallah.
Jaza Allah subhanahu wa ta'ala akustiri ndani ya Uislamu. Mashaallah.